Kajiona konki kunichola chola tumboni, milangi ulifikiri kama tupo baoni tunaandikisha watoto wanafunzi kitu gani? Nimekwambia yule kateka ushe kimwili tu kidogo, yani kautingisha. Sio kusema kwamba nikaile kama mamake mkwe anavyokaa dude hili hapa. Yeye katingisha tu kidogo.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Mama aliyekaa mbele yako hapa anaitwa Mama Havintish, Mama France. Mambo vipi kwanza?
Safi mzima.
Fresh. Mbona juujuu sana? Utaki hata kukaa.
Mema mavinitishi kweli. Havinitishi nayo mi namba yao alonichola ulifikiri kama ubao wa matangazo. Kazi yangu mmeiona kwanza?
Hatujaona kuna nini?
Aya, jirani yangu mzigo umerudi tena.
Wewe huyo.
Aya, mimi nachezewa.
Walikuja kutamba sana wakasema umeshindwa ile kazi. Imekuwaje? Imewezekanaje tena?
Sasa ndo wajue mimi na wao nani aloshindwa. Nimekwambia na nimekuahidi mapambano yanaendelea. Sasa huyo Khadija anajifanya ni mchawi, mimi sijui hivi na hivi. Kaingilia show yake kielele, unaambiwa kama nesi wa zamu akae kwa password, akae kwa kutulia. Na bado yeye kwanza namsikilizia na nza nikambonyezea remote nyekundu muda wote.
Yule agusiki, yule anaogopa.
Agusiki? Nani kasema? Atagusika tu.
Khadija hakuna mtu anayemgusa, hiki kijiji chote watu wanajua.
Sio kweli babu, hamna mtu ambaye kuli anayeshindwa kukutana na kuli mwezie. Kama yeye anawanga huku wezie anawanga kule, kama yeye anaruka huku wezie anaruka huku.
Okay, kwa hiyo imekuwaje sasa hivi? Imekuwaje mpaka ule mzigo umerudi? Yaani imewezekanaje? Ulifanyeje?
Na imewezekana tu kama mwanzo mzigo ulivyokuwepo na sasa hivi imewezekana vile vile.
Uliongea tena na babu ukamwambia babu, mbona watu wameingilia kazi au imekuwaje kwaje?
Kwanza babu mwenyewe alishajua kwamba wale wameingilia kazi yake. Na babu siku zote apendagi dharau. Na babu kazi yake kuichezea ina maana unamchanganya kabisa. Na ndio maana babu akasema kwanza advertise ya sasa hivi umeisikia hiyo kwamba mzigo umerudi na ndani kama vitu vinatembea. Kwa hiyo babu kapiga vitu viwili kwa wakati mmoja. Sijui umenielewa hapo?
Mama analalamika kuna finya ndani.
Kutafinya tena mpaka na nje, sio ndani tu.
Lakini ule mzigo kila ukimwekeaga unamwekeaga hauna faida. Yeye mwanzo aliwahi kukomba kwamba anaomba yawe yanatoka kabisa, kama vipi niwe nauza. Imekuwaje sasa?
Sasa faida ndio hivyo vitu vinavyominya kwa ndani. Sikataka faida.
Sema naona kama kuna siafu hivyo wanatembea tembea wana.
Sasa hiyo ndo faida, maana mwanzo ukapewa kwanza atulie nao tulivyokuwa gumu vile, akataka faida. Kwa hiyo mzigo wa sasa hivi umerudi na faida vile vile. Ndani tumemwekea vitu kidogo vimtekenye tekenye nini, moja ya faida.
Mama France, uchawi sio kitu cha kujisifia. Wewe watu wanaweza kukusifu kwamba wewe umeshinda tena umefanya nini na bado unaendelea kujisifia. Kwa nini?
Kama alivyojisifia huyo mkwe wake, anajifanya yeye Khadija Konki, yeye ndo mchawi wa wachawi, kajinadi unaambiwa kwamba Mama France Mavintishi nitamfanya hivi. Kwa hiyo akae na kujua na mimi nipo ngangari. Kutokana mimi sijamuonea, nimefanya kilichostahili. Lakini kwa kuwa anataka mapambano yaendelee, acha game liende.
Usiongee sana kwa sababu inawezekana wakakurudishia. Tunakumbuka hata mwanzo uliongea maneno mengi hivyo hivyo na ukaja ukalia mwishoni hapa katikati.
Nilie, mimi ametingisha mwili. Sijui umenielewa, ametingisha mwili tu ndani ya siku tatu. Lakini mimi bomu langu likiingia linaingia kweli. Mimi wametingisha yani kama mtoto tu kanigusa hivi kijola. Kwa hiyo mimi silii na siwaogopi na nipo tayari kwa kitu chochote kinachoendelea.
Kuna watu wamekuwa wakiongea huku mitandaoni kwamba we mama unajitamba sana lakini wewe ndo unaonekana mkorofi. Unawaambiaje hao watu?
Yaani kwa wao lazima wanione mimi mkorofi kutokana hivi vitu hao havijawakuta. Sijui amenielewa. Hakuna mtu ambaye anamdhulumu mwenzie kama hajafanyiwa kosa. Kwa hiyo nyinyi ongeeni mnavyojisikia kuongea. Na kama kweli nyinyi wapenzi watazamaji mnavyoangalia kwamba mimi nimekwazana na mwingine ila kuna mwingine kati kaingilia isho. Na hisi hapo mtajua mimi na wao ni nani wakorofi.
Kwa mara ya kwanza Khadija alipofanya kile kitendo, ulijisikiaje?
Nimejisikia vibaya kutokana yeye kaingilia show sio yake. Sawa? Mimi hivi ugomvi mimi na wewe kwa nini nimfanyie vitu vingine mtu ambaye hahusiki? Yeye angetuacha wenyewe na balaa letu. Sijui umenielewa? Mimi yule nimeamua kumshikisha adabu tu kwamba hajifunze kwamba hiki kitu sio kizuri. Yaani kama kazoea aache.
Kumbe anaoma za watu.
Kutokana leo akananichokoza mimi, mwingine na ataendelea kuharibu familia za watu. Sasa yeye kichomfanya na kielele kama nesi wa zamu kitu gani? Yeye ugomvi unamhusu. Sasa kichomfanya ingilia kitu gani? Sasa kajiona konki kunichola chola tumboni, milangi ulifikiri kama tupo baoni tunaandikisha watoto wanafunzi kitu gani?
Ulichorwa sana.
Nimechorwa naomba kachola. Sasa vitisho vya kunichola mimi vinanichanganya.
Ukuchanganyikiwa siku mbili zima hatujakuona.
Ndio maana nimekwambia yule kateka ushe kimwili tu kidogo, yani kautingisha. Sio kusema kwamba nikaile kama mamake mkwe anavyokaa dude hili hapa. Yeye katingisha tu kidogo.
Sisi tulijua utaenda kuomba na msamaha kabisa, useme jamani Khadija nisamehe.
Wewe simwombe msamaha mtoto mdogo kama yule pale. Sawa, yani yeye uchawi wake hauna mantiki yoyote. Yaani huyo uchawi wake tu anaona fashion kiwa hivi anadundusha hivi, akijisikia tu huyu ngoja nimtese, kakuchola kakuchola kakutumbukiza vijidude hivi tu. Hana uchawi yoyote wa kuniogopesha mimi. Hawaogopeza hao hapo ni mwendafia wanamuogopa kila, mimi simuogopi. Mimi mjukuu wa babu namwambia live.
Okay, unafikiri Khadija alifanya yale kwa nini? Ili apate faida gani ikiwa wewe hujafanya kosa lolote?
Yule alitaka kiki tu. Sijui umenielewa, kutokana kama unaingilia ugomvi sio wako, ina maana yeye alitaka aonekane, hajulikane kwamba mchawi kafanya yake, sijui kamudu mama Vintishi mambo tele. Kwa hiyo yule hana faida alichokifanya kwangu, isipokuwa tu alitaka ajulikane. Kwa kuwa si mwanga, yani kwamba lile tatizo kwa mke wake anaweza kulinani, sasa ndo kakutana na magwiji wezie.
Mama Vintishi ukatishika.
Hey, mama Vintishi, kwanza jina langu tupu pambe, sijui umenielewa kipengele hicho. Mama havintishi. Yaani wewe kama katishia kidogo tu, lakini mimi sitishiki na wachawi kama wale. Haya, ajuli awe mtoto wa mizimu, awe mtoto wa vigagula, awe mtoto wa kolelo, sijali.
Uliponaje? Kuna chale zilipigwa hapo au maji tu au dawa tu?
Wala sijachanjwa, wanavyoona na chale mwilini, sina chale sina nini. Babu tu kaniambia usipate shida, hiyo kazi ndogo tu, ametingisha mwili. Kanielekeza mwenyewe, nimefanya hivi, nimekunywa, mchezo umekwisha. Sina milangilangi mwilini kama ubuyu, wala sina kitu kinachocheza tumboni. Fresh kabisa, ugali na dagaa nakula. Sasa kazi kwa wao sasa wanarudia kumuguza mgonjwa kwa mara pili, na huo mzigo ulivyokuja na unyevu unyevu juu, sijana nyevuliwa vipi, yani sielewi.
Temu hii unataka nini sasa ili uweze kusamehe? Maana kipindi kile kuna tuambia nataka gharama sijui nini nini. Temu hii unataka nini?
Wao wameona gharama kurudisha kwamba mimi nitatajirika, si ndio? Wakataka kuleta problem nyingine kwamba wamekuja na vitisho. Kwa mimi safari hii wakija wakilipa gharama maisha ndo yataishia hapo. Ila kama watalipa basi game liendelee. Kama hawatolipa, yani game litaendelea.
Kipindi kile ulikuwa unataka gharama na temu hii walivyokutesa labda uongezee hivi, labda nataka hiki na hiki, hamna. Wewe unasamehe.
Zinapanda. Ha? Kuntesa. Hizo siku tatu hazionekana ndani, wamenichola michola kama kitu gani? Gharama zinapanda. Kama ile mwanzo nimesema 500,000 kwa mtaalamu, nauli bado, kila alichotumia na mume wangu hakirudisha, sasa hivi napanda tena. Zile siku tatu ambazo nzoka ndani, zile nazo tena nazipigia hesabu.
Zina hesabu yake hapo.
Zina hesabu yake.
Mama unaenda vizuri na biashara.
Aya, mpaka huu mzigo ukija kuisha. Ai, kiwanja nimenunua Chanika.
Ushaanza kupiga msingi.
Mapema sana. Wasa nataka twende sawa, tutaenda tu.
Lakini yule mama mwenyewe, Mama Latifa, yeye kama yeye hana kosa lolote kwa kuwa hakuingilia, aliyeingilia ni mwingine. Kwa nini sasa gharama ziende tena kwake? Yeye hakujitoa yale maziwa, aliyemtoa ni mtu mwingine.
Kamtoa na emerudi. Kwanza huyu yeye akadisia mko wake, kwani hamjui mko wake kama mwanga?
Anajua, lakini yeye hakusema, hakuomba kwamba mkwe wangu nitoe. Yeye mkwe mwenyewe ndo alianza mwenyewe.
Mimi siwezi kujua alivyoelewana na wavokao kwa kwao. Siwezi kujua. Mimi nitajuaje hayo mambo?
Labda kale kamkwe kalikuwa kanabembeleza kaonekane kazuri kwa mama mkwe, ndo maana akasema nisisaidie familia hii. Kwa hiyo yeye kama yeye Mama Latifa hana kosa. Kwa nini adhabu iongezeke kwake?
Mimi na yule kwanza ugomvi wetu haujaisha. Na lile ziwa haliwezi kutoka mtu mwingine alitoe. Na hisi hiyo nishaongea tokea mwanzo. Mimi lile ziwa nataka nilitoe mimi, nina sababu zangu, gharama zangu zirudi. Kwa nini yeye atoe lile ziwa? Na ndio maana limerudi. Kwa hiyo mpaka mimi gharama zangu zirudi ndo pale ugomvi uishe.
Mpaka gharama zirudi zote.
Sasa inakuwaje yeye anajifanya mchawi mdogo mdogo kupozesha mambo? Ndio maana mzigo umerudi. Yaani ule mzigo unapoisha na gharama nazo nini zihusike mapema tu.
Ziwe zimesharudi zote.
Ndio hilo lengo langu.
Kwa nini basi usimsamee tu kama mtu kashakili, kashandafia saizi unaona akusumbiko lolote na saizi na mume wako aendelee tena mawasiliano. Kwa nini usimsamee tu yaishe?
Msamee kwanza swala hilo gumu. Mimi nimesemaje iwe adhabu kwa wanawake wengine wenye michezo kama yake. Siwezi kumsamee kirahisi. Sijui umenielewa? Kikubwa fidia zangu zilipwe. Na hivi ndio wavonchokoza tena umwili tena kunitingisha. Ndio kabisa wameamsha mengine. Tena huyo Khadija ninamwambia kabisa akae kwa kutulia. Maana yajayo yanafurahisha.
Na unaweza ukamwacha.
Mapema tu. Yes, anajifanya mchawi anajua sana. Na ili tamkuta jambo.
Kwa nini hujaamua kumwasha mapema kabisa kama ambavyo umemrudishia ule maziwa? Kwa nini yeye asingeanza kabisa kuugulia kitu?
Kwanza babu kampa advertise kwamba yeye ashindwi na achemki. Alichokiweka mwanzo hawezi kukifelisha. Kwa hiyo karudisha mzigo kwa mamake mkwe. Kwa hiyo na yeye anafanywa maandalizi vile vile, muda wote naye litamkuta jambo. Kwa hiyo babu kwanza kaanza kwa mtu wake wa mara kwanza kumrudishia ule mdundiko wake wa hapa kifuani.
Ule mdundiko mwenzako anatamba nao ule.
Mdundiko anatamba na wapi ule? Halo, we sio kwa kutamba huko. Ana jeuri ya kutamba.
Umuonei wivu mwenzako anapokuwa na libusta anatembea barabarani.
Sasa mimi ningemwambia hata babu anaongeze makalio kuliko kunipa mzigo kama ule pale. Mimi nikiona shida naambia babu yule umempa hivi, mimi nipe makalio nitambe mjini.
Sasa ndio itakuwa
Sasa nimuone wivu gani sasa kwa ile minido? We sio kweli.
vile mwenzako anapendeza, kuna muda fulani akiabusta akitembea barabarani watu wanashangaa, mama mwenzetu kabarikiwa.
Labda wa Abusti na Turubai, sio sidilia naipata wapi?
Hakuna sidiria inayotosha pale.
Wapi hakuna. Abusti na Turubai. Au kiwanda akimfikiria akamtengenezea kwake special.
Mimi bana yani cha msingi sana namwombea msamaha yule mama kwa sababu naona kama anateseka sana, japokuwa nyinyi mnachukulia utani utani huku uswazi kwenu mmeshazoea mambo ya kichawi, ila mimi ningemwombea msamaha yaishe mambo.
Wewe ukitaka muombe msamaha basi ulipe gharama.
Nilipe gharama mimi tena.
Wewe si ndio unamwombea msamaha? Kwani kila kitu kilichofanyika kimefanyika bure? Kila kitu pesa. Kama wewe unamwonea huruma unamwombea msamaha, basi wewe lipa gharama baba, tukae chini hapo, niite ndugu zangu, nimuite babu, udondoshe miamala yetu, basi tumsamee.
Hivi hivi.
Sio kweli.
Ina maana mama huna hata moyo wa huruma kidogo uone mwanamke mwenzako anateseka.
Mbona hao moyo wa huruma hawana, wamerudisha kidogo? Na kosa wamefanya, mbona wamerudisha kidogo? Hapa ndo kwanza wamemwongezea chizi mwendo.
Unamwambiaje kwanza huyo Khadija ambaye aliingilia mambo yasiyomhusu? Hebu mpe kwanza ujumbe wake.
Ndo Khadija anamwambia kabisa, wewe kama mchawi, wenzio wachawi, kama wewe alokufundisha uchawi, hajakufundisha vizuri, wenzio wanaloga kwa sababu. Sijui umenielewa? Anayekukosea ndo ni mloga. Sasa wewe nashangaa uchawi wako unajifunza, unaloga kwa mtu ambaye hana ugomvi na wewe. Sasa nakwambiaje mama, kama uchawi wako hauna kazi, uweke kwenye maji unywe. Na kama unanichokoza mimi mama Vintishi, basi mimi ndo mama Vintishi kweli, na tutakutana mimi na wewe.
Vipi ikitokea akalipa tena na wewe ukashangaa mzigo huo?
Uje tu na mimi nampa tena. Yaani kazi iendelee mpaka mmoja atapike nyongo.
Tindi hia.
Ya ushushe tu, alafu na mimi nashusha langu.
Uogopi kweli? Lakini unaogopa, lakini usemi tu kwamba mwenzenu unaogopa.
Niogope kitu gani?
Vile walivyokupiga.
Kwanza najiamini, wale wametikisa tu kidogo. Mimi siku zote wale watoto wadogo wana test tu kwamba umwili ukoje. Sijui umenielewa, lakini mizigo yangu mimi ninapobatua inakuwa ya uhakika. Kwa hiyo sasa wao watingishe tu. Sawa, mimi nisharudisha mzigo. Pila nisharudisha kwa kipa. Kwa hiyo nahisi hapo yeye hajipange. Na mimi namwambia kabisa, wewe unajiita mchawi wa mtaa. Wanakuogopa mtaani, mimi sikuogopi hata kidogo.
Ina maana babu mwanzo akukupa kinga zile kidogo ujilinde linde.
Amenipa, na ndio maana nimekwambiaje ule mwili umeutingisha, sijui umenielewa. Ina maana mimi ningekuwa mwili wangu mwepesi vile alivyoipiga, mimi lilikuwa linanikuta jambo zito sana.
Kumbe
Umeona? Kwa hiyo unaweza unapewa kinga. Kwa hiyo mtu anapoleta kitu chake kule mwili kidogo lazima ustuke, sijui umenielewa.
unatingishika, lakini
Kwa hiyo ule nini wameutingisha kidogo tu. Kwa hiyo ingekuwa kinga sina, mkisikia pengine mama Vintishi na jina lake tena yupo Segerea, sijui huko kwenye makaburi, sijui Mburahati ishazikwa. Lakini kwa kifupi mwili wangu upo imara. Si unaniona?
kinga za kutosha.
Tumbo alichezi baba, sijui alifanyeje, mikicholo micholo hakuna, sijui kama nyumba la amani. Nimesema uchawi wake anajifunza, japo anasema sijui yeye mtoto wa mizimu, sijui uchawi anapika mwenyewe. Ajifunze tena.
Baha yule.
Balaa kitu gani babu anawatisha huko mtaani?
Mama Salama labda amesemaje alivyosikia au hajapata hii taarifa kwamba mwenzake umeshatikisika kidogo?
Bado hajajua. Kutokana ile balaa lenyewe limefanyika asubuhi. Sisi tunajua mambo yetu usiku. Babu tu kasema bwana, kwanza tilipo sijasafiri. Babu kafanya vurugu zake. Leo asubuhi dada yule tena kitu kimerudi. Kwa mama Salama sijamtia machoni kwanza.
Kwamba anajua kwamba wewe ulishalala ndani kwanza umepigwa kitu.
Yule sijajua kama anajua au vipi. Na hata kama akijua ataingiaje ndani, maana sianioni. Anaweza akajua pengine nimesafiri. Kwa hiyo sijajua kama anajua hizo ripoti au vipi. Kutokana mimi nikipigwa na kitu mwenyewe natulia ndani, hakuna shamla shamla kusema mtu aje anione, mtu ajui. Anaweza akajua pengine nimesafiri. Kwa hiyo sijajua.
Okay, mpe ujumbe kidogo huyu mama ambaye alitembea na mume wako akapewa kitu, analialia tu anashindwa kuja kuomba msamaha.
Namwambiaje huyo anayejiita mke mwenza kizuri ale na mimi na kufikishia ripoti, njoo kwa adabu, ulipe gharama zangu nikusamee. Na kama unamtegemea mkweo, mimi na wewe mapambano yataendelea. Yaani huyo mkweo hakutetei, bali anakuumiza. Kutokana akipiga kombola na mimi narudisha kwako. Kwa hiyo wewe unaumia ni wewe, sio mimi au huyo Khadija. Kwa hiyo wewe kaa na mkweo umwambie vizuri, mje kiustaarabu tuyamalize ya mambo. Ila kama utacheka fresh, vita vinavyopigana hatumii sisi, nyasi zinaumia. Kwa hiyo wewe ndio utahusika.
Na nyasi ndo yeye. Nyasi ndo yeye.
Nyasi ndio yeye, vita vikipigana hapo kinachoumia chini nini?
Wote mnang'ang'ania kupiga sehemu moja.
Kwa hiyo Khadija yeye na mimi napiga kombola, yeye analipoza, mimi napiga, na maana sisi mwili wa huyo mke mwenza anajiita mwili wake ndio unaumia. Mwili ule wa mazoezi sasa hivi
Ndio mnaposhindaniana.
ndio tunaposhindana. Yake akiafinya mimi napiga tena kingine. Kwa hiyo nani anaumia hapa?
Huna msamaha.
Sina kazi mbovu. Wamenichokoza wenyewe.
Wamemchokoza Bea.
Sasa je, watajua wao.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Haya, asante.